Yes, habari wawekezaji. Kwa siku ya leo, siku ya Ijumaa, nimechelewa kutoa mkeka, lakini nimekuandalia game kadhaa ambayo game sita hapa nataka tujadili. Hii ni kwa ajili ya wale ambao wanapenda odds chache. Yes, kwa siku ya leo nimekuandalia odds chache ni kulingana na kwamba siku ya Ijumaa hamna game nyingi kama siku ya jana, ambapo siku ya jana tumeweza kupata ushindi kuanzia game ya kwanza mpaka game ya nane. Kwa siku ya leo, game ya kwanza ambayo nataka tuiongelee ni kati ya Manchester City anamkaribisha Wolverhampton. Yes, game ya kwanza itakuwa ni kati ya Manchester City akimkaribisha Wolverhampton. Ukiangalia katika head to head ambazo wamekutana wa jamaa, hao jamaa wamekutana zaidi ya mara 20. Kwenye game 20 ambazo wamekutana, Manchester City kapata ushindi mara 13, wametoka draw mara 3 na Wolverhampton ameshinda mara 4. Na pia ukijaribu kuangalia game tano za mwisho za Manchester City, yeye kwenye game tano za mwisho ameshinda game 4, amedraw game 1. Hii inakuonyesha kiasi gani Manchester City iko vizuri kwa muda huu. Na pia ukiangalia game tano za mwisho za Wolves ni kwamba kwenye game tano za mwisho amepata ushindi kwenye game zote. Yes, ndio timu ya kwanza ambayo mpaka sasa hivi inaweka rekodi ya kushinda mechi zote mfululizo. Tukiangalia kwa siku ya leo hii game unaweza kuweka kwamba kuna option mara mbili ambazo ukaenda nazo. Option ya kwanza unaweza kuweka DC 1-2 kwamba timu yote kupata ushindi kwenye game ya leo, au option ya pili unaweza kusema kwamba over 1.5 magoli yafike mawili. Yes, naamini ukiweka hivyo kuna uwezekano mkubwa wa kupata ushindi. Tukija game ya pili itakuwa ni kati ya Nice anamkaribisha Reims. Hizi zote ni za Ufaransa. Ukijaribu kuangalia katika head to head ambazo wamekutana wa jamaa, wamekutana zaidi ya mara 23. Kwenye game 23 ambazo wamekutana wa jamaa, wamekutana zaidi ya mara 21. Kwenye game 21 ambazo wamekutana ni kwamba Nice kashinda mara 9, wametoka draw mara 10, Reims kapata ushindi mara 3. Yes. Na ukiangalia katika game tano za mwisho za Nice ni kwamba ameshinda game 2, amedraw game 1, amepoteza mchezo mmoja. Lakini kwa Reims yeye kwenye game tano za mwisho ameshinda game 3, amedraw mchezo mmoja, amepoteza mchezo mmoja. Kwa hiyo kupitia takwimu ambayo nimekupa, option ambazo ukaenda nayo kwa siku ya leo, unaweza kusema kwamba Nice kushinda au kutoka draw. Yes, unaweza kusema home team to win or draw, maana yake Nice ashinde au atoke draw. Tukija game ya tatu itakuwa ni kati ya Rayo Vallecano anamkaribisha Getafe. Rayo Vallecano na Getafe hizi ni za Hispania. Ukiangalia katika game ambazo wamekutana head to head, hao jamaa wamekutana zaidi ya mara 35. Kwenye game 35 ambazo wamekutana, Rayo Vallecano amepata ushindi kwenye game 12, ametoka draw mara 8, Getafe yeye kashinda kwenye game 5 tu. Na pia ukijaribu kuangalia game tano za mwisho za Rayo Vallecano, yeye game tano za mwisho amepata ushindi mara moja, amepoteza mara 3, amedraw mara moja. Lakini ukija kwa Getafe kwenye game tano za mwisho, yeye kapata ushindi kwenye game moja, amepoteza game 4. Kwa hiyo kwa siku ya leo kupitia takwimu ambayo nimekupa, kuna option moja tu ambayo unaweza ukaenda nayo. Unaweza ukasema Rayo Vallecano kushinda au kupata sare. Lakini option nyingine tena unaweza ukasema goli asifike 4. Yes, lakini option ambayo ni nzuri unaweza ukasema Rayo Vallecano kushinda au kupata draw. Hii ni kutokana na takwimu ambayo nimekupa kwamba Rayo Vallecano ameshinda mara 12, ametoka draw mara 8, kapoteza mara 5. Yes. Tukija game nyingine itakuwa ni kule Bundesliga, Heidenheim anamkaribisha Bochum. Yes, ukijaribu kuangalia katika game ambazo wamekutana wa jamaa ni kwamba Heidenheim amepata ushindi mara 4, wametoka draw mara 4, Bochum kapata ushindi mara 10. Ukijaribu kuangalia game tano za mwisho za FC Heidenheim, yeye kwenye game tano za mwisho amepata ushindi mara 2, amepoteza mara 3. Ikumbuke game ya mwisho Heidenheim alipata ushindi dhidi ya Borussia Mönchengladbach wa goli 4-3. Na pia ukijaribu kuangalia kwa Bochum game tano za mwisho yeye ka draw game moja, amepoteza michezo 4. Hii inakuonyesha kiasi gani timu zote ambazo zinacheza kwa siku ya leo zina hali mbaya. Na pia ukiangalia kwenye msimamo wa ligi kuu ni timu ambazo zipo mwishoni kabisa. Kwa hiyo option ambazo ukaenda nayo kwa siku ya leo unaweza kusema kwamba kwa upande wa Heidenheim na Bochum unaweza kusema goli lipatikane over 0.5, yaani hapa goli lipatikane tu. Yes, kwa sababu asilimia 50 kwa 50 timu yote inaweza kupata ushindi kwa siku ya leo kutokana na kiwango ambacho huwa wanakionyesha wa jamaa. Game nyingine itakuwa ni kati ya Simba anamkaribisha Mashujaa. Ukijaribu kuangalia katika game tano za mwisho, ukijaribu kuangalia katika head to head ambazo Simba na Mashujaa wamekutana, Simba akashinda game 3, amna draw, Mashujaa hajawahi kumfunga Simba. Na pia ukijaribu kuangalia game tano za mwisho za Simba, yeye kwenye game tano za mwisho Simba ameshinda mara 3, ametoka draw mara moja, kapoteza mchezo mmoja. Kwa Mashujaa kwenye game tano za mwisho kashinda michezo miwili, ametoka draw mara moja, kapoteza mara moja. Kwa hiyo option ambayo ipo unaweza kusema Simba kupata ushindi. Yes, Simba apate ushindi. Tukija game nyingine itakuwa ni kati ya Slavia Sofia anamkaribisha CSKA.
1948. Yes, Slavia Sofia anamkaribisha CSKA. Yes. Ukijaribu kuangalia katika head to head ambazo wamekutana, Slavia ameshinda mara tatu, draw mara nne, CSKA ameshinda mara tano. Na pia ukijaribu kuangalia game tano za mwisho za Slavia, yeye kashinda game tatu, amepoteza game mbili, lakini CSKA kwenye game tano za mwisho amepoteza michezo yote mitano. Kwa hiyo kwa siku ya leo option ambayo utaenda nayo unaweza kusema Slavia ashinde au apate draw. Kama hujasubscribe channel yangu ya YouTube, usisahau kusubscribe, na pia kama hujanifollow katika page yangu ya TikTok, usisahau kunifollow pia, bila kusahau Instagram. Asanteni sana, tuwe na siku njema.